Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, mwalimu, sabuni zako unakata kwa kutumia nini? Na maswali kama hayo nimekutana naye sana. Mwingine anakuambia nakata sabuni hazina vipimo maalum, mwingine anakuambia nakata sabuni zinatoka zimepinda, mwingine anakuambia nakata sabuni lakini hazinyooki. Sasa kama ilivyo desturi yangu, mimi huwa napenda kuchukua maoni na kuyafanyia kazi. Hapa niko katika uzalishaji wa bidhaa zangu za sabuni za miche, lakini na sabuni aina mbalimbali zaidi ya aina 10 za sabuni za miche. Sasa siku ya leo nilikuwa nazalisha sabuni za pinki, nikaona si vibaya nikatengeneza video nzuri kwa ajili ya wale ambao wanapenda kunifuatilia, ili kwamba kuna jambo tuweze kujifunza kwa wale ambao wana ndoto za kutengeneza sabuni za miche. Sasa hii hapa ni mashine, msikilizaji, ya kukata sabuni ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka vipimo. Kwa hiyo nikuambie tu kitu kimoja msikilizaji. Ukiamua kuwa mjasiriamali lazima pia kuna baadhi ya vitu uvizingatie kwa ajili ya kukwepa gharama. Mfano, hii mashine ukitaka kununua ile mashine ambayo ni original inaweza ikawa ni milioni kadhaa, lakini ukiamua kutengeneza kama hii hapa inaweza ikakosti kiasi kidogo, labda makadirio ya shilingi 100,000, na unakata sabuni zako zimenyoka kama zinavyoonekana. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali. Kwa siku ya leo nikaona niwapitishe kwenye video kama hii hapa ili tuweze kujifunza zaidi. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Karibu sana. Kama unapenda ujasiriamali unaweza ukasubscribe kwa ajili ya video ambazo zinakuja. Lakini pia nimekuandikia kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Kitabu hiki kinapatikana katika mifumo miwili. Kinapatikana katika mfumo wa PDF, lakini pia kinapatikana katika mfumo wa hard copy. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi, unataka kujifunza aidha utengenezaji wa sabuni au unataka kupata nakala ya kitabu chako, utanitext WhatsApp, then nitakupatia utaratibu mzuri wa namna ya wewe kujifunza hatua kwa hatua, ili na wewe siku moja uwe mjasiriamali na uweze kumiliki kiwanda chako.